Tuangalie katika kile kitabu cha barua ya Paulo kwa Wafilipi mlango ule wa 4, tutasoma mistari miwili, ni katika mstari wa 6 na ule wa 7.
Na wa 7.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Asante. Unasikia Paul anazungumza kuhusu kusali na kuomba na kushukuru Mungu. Ya unapofanya hivyo, amani ipitayo mawazo itawalinda nia zenu na roho zenu katika Kristo Yesu. So that is a prayer of thanksgiving, na ni ya muhimu sana kwa maisha yetu. Angalia hiyo mstari mwingine.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Shukuruni kwa kila jambo. Unajua hata kama hali ni mbaya, unashukuru Mungu.
Ndio.
Unajua kuna watu wanashukuru Mungu wakati mambo ni mazuri, wakati ya kazi ni mzuri, mshahara ni mzuri, but the Bible says in all circumstances thank God, give thanks unto the Lord.
Mambo ni mazuri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tumshukuru Bwana katika mambo yote, maana Biblia inasema kwamba for this is the will of God in Christ Jesus. Maana haya ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo maombi ya shukurani ni maombi ya muhimu sana katika maisha yetu. Na ya mwisho, ili tuweze kuingia katika sehemu ya kuomba na wewe, ni lile tunaliita ombi la supplication. Ni wakati una present dua zako na maombezi ya watu mbele za Bwana. Unaposoma John chapter 16 verse 24 inaongea juu ya dua na hata pia ombi la maombezi. Unafanya maombezi kwa sababu ya watu wengine, ama unafanya maombi kwa sababu ya maisha yako. Nimesema John 16 and verse 24.
16 24.
Ndio hiyo scripture ya mwisho ili tuweze kuomba katika jina la Yesu Kristo.
Yohana mlango ule wa 16, tusome mstari ule wa 24.
16.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Huyu ni Yesu anatia wanafunzi wake moyo. Anawaambia hamjaomba lolote. Na akawaambia sasa ombeni jambo lolote mnalotaka na nitawapatia ili furaha yenu ikapate kutimilika. So hii ni ombi ambalo you pray kwa mahitaji yako, na pia unaomba kwa niaba ya wengine. Na unapofanya hivyo, ndio maandiko yanasema kwamba as you pray, Mungu anasikia maombi, anajibu. Na anafanya hivyo pia, nazo furaha zetu ama furaha yetu inaweza inatimilika. Our joy is fulfilled as Mungu anapojibu na kusikia maombi yetu. So I want to encourage you, my listener, asubuhi ya leo, tumuombe Mungu, tumuite Mungu majira kama haya ambao ni majira mangumu. Tunapokuwa katika majira kama haya, Mungu amefungua mbingu ili tukaweze kuzungumza naye, tukaweze kumwita ili akaweze kusikia maombi yetu na kuiponya taifa letu. Second Chronicle chapter 7 and verse 14, Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kutafuta uso wangu, mimi Bwana nitasikia maombi yao na nitaiponya taifa lenu. Kwa hivyo Mungu wetu ako tayari kusikia maombi yetu. Ni vile tu nimezungumza hapo awali nikasema kwamba kicha muhimu ni kunyenyekea mbele za Bwana na kuliitia jina la Bwana, na yeye ataponya nchi yetu.
Ndio.
Anapoponya nchi yetu, jamii zetu zitaponya Maisha yetu yatapona, uchumi wetu utapona, na hali yote ambayo inaenda kinyume na maisha yetu Mungu atashughulikia, maana ni Mungu mkuu na ni Mungu mweza yote. Kwa hivyo kwa dakika chache ningetaka tuombe na wewe msikilizaji wangu, mahali ambapo upo, pengine inawezekana uko na hitaji, pengine inawezekana wewe ni mgonjwa, pengine inawezekana kuna jambo unamwamini Mungu kwalo. Niko hapa kukuambia kwamba kwa Mungu mambo yote yanawezekana. With God all things are possible. Ya, tumeona Mungu akifanya mambo makubwa, akiinua watu, akibadilisha maisha ya watu, wakati watu wamenyenyekea mbele zake na kulitia jina lake. Ningependa tuombe na wewe mahali popote ulipo, funga macho yako, tutaomba na wewe. Haijalishi hali yako, pengine unaumwa na mwili, naomba tu uwekelea mkono wako katika mwili wako. Naenda kutamka uponyaji. And I want to tell you, God is our healer. Atakuponya. Biblia inasema kwamba yeye ni mponyaji. Ulituma neno lake na neno lake linatuponya. Kwa hivyo mahali popote ulipo, let us believe God for your healing. Let us believe God for your breakthrough.